Niseme hivi wapendwa, ya kwamba kuna mambo kadha wa kadha ambayo yalifanyika, hasa sasa hivi tuko katika kipindi cha sikukuu. Kule kwetu kwa tunaita sikukuu, tukaja huku uzunguni unaitwa Christmas. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani Christ ndani yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Krismasi. Sasa tunapoangalia katika Krismasi yenyewe, there is a center man in it, Yesu Kristo ndani yake. Bwana asifiwe. Na ndio maana kwa dakika kidogo hivi nataka tuangalie ujumbe.
Amen.
Nimejaribu kutafuta kichwa kidogo kwa maneno ya Kizungu, pengine tasaidiana kuyapata katika maneno ya Kiswahili, lakini katika maneno ya Kizungu niandika hapa, Finding Jesus in Christmas.
By Jesus.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Kiswahili inasemaje? Finding Jesus in Christmas. Bwana asifiwe.
Amen.
Katika msimu huu wa Krismasi tunawiwa zaidi kumpata Yesu ndani yetu.
Amen.
Bwana asifiwe. Ya kwamba tumemjua amezaliwa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Juzi pale Reverend Oscar akatupatia neno akasema Yesu amezaliwa Bethlehem, lakini Kristo amezaliwa wapi? Bwana asifiwe.
Amen.
Tunajua Yesu Kristo alizaliwa Bethlehemu ya Yuda. Hii Biblia inatuambia hivyo. Zama hizo katika Bethlehemu ya Yuda mtoto kazaliwa. Sasa huyu ni jina ambalo lilipewa hata kabla yeye kuzaliwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Akaambiwa huyu utamuita Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa huyo ni Yesu kazaliwa Bethlehem. Je, katika Yesu kuna Ukristo? Sasa ule Ukristo wewe kwako kazaliwa wapi? Bwana asifiwe. Na sasa leo tunataka tuangalie huyu Yesu anapozaliwa, je, yuko wapi katika mioyo yetu?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Finding Jesus in Christmas. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika kuja kwake Yesu Kristo ama kuzaliwa kwake kulikuwa na utangulizi, niseme hivyo. Kulikuwa na utangulizi mwingi sana. Kunao waliotabiri ya kwamba kunao hope, matumaini kwa yule ajaye. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo watu wakajitayarisha kumpokea Yesu Kristo.
Amen.
Wakaweka matumaini yao kwao ya kwamba si Yesu tu yule ambaye tunaita kwa jina Yesu, lakini juu yake kumewekwa ufalme.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kukawa na tumaini ya kwamba yeye ajaye anaenda kubadilisha hofu zetu.
Mm-hmm.
Bwana asifiwe. Na hofu ziende kuwa matumaini, hofu zitoke ziingie ujasiri, ili Yesu akae ndani yetu.
Amen. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Glory.
Sasa katika huu utangulizi kuna watu wakakaa tayari kumpata Yesu, ili Yesu anapozaliwa wasimkose ndani yao.
Yeah, ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuangalie watu kama watatu. Nimejaribu kuangalia hawa watu watatu kwa sababu ni kama unajua mtoto anapozaliwa tunafanya tu kupigiwa simu, basi fulani amezaliwa. Yaani inakuwa mshtuko, inakuwa ni jambo jema. Bwana asifiwe. Ndio watu waende, mtu fulani amezaa.
Amen.
Lakini kuzaliwa kwa Yesu kulikuwa kumetabiriwa. Yaani kulikuwa kunajulikana ya kwamba kuna kitu maalum kinakuja.
Yes.
Kwa hivyo kuna watu baadhi ambao walijitayarisha. Mtu wa kwanza ambaye nataka tuangalie ni Mariamu, Mary, mama yake Yesu Kristo. Na Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God.
Amen.
Tuangalie katika kitabu cha Luka. Tuanze mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Luka ngapi?
Luka 1. Luka 1. Nitaenda mimi hapa nitajaribu kuangalia maneno fulani kwa sababu katika kujitayarisha kwake Mary kumpokea huyu Yesu kuna mambo kadhaa yalitokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwamba zile habari za kuja kwake Yesu ama kuzaliwa kwake Yesu kwa Mary zilikuwa kidogo na utatanishi.
Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hapa kulingana na huu tafsiri wangu, Mary hakumkosa Yesu, alimuona Yesu, alikaa tayari kumuona Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuangalie Luka 1, hebu tusome mstari wa 33, 34. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema hivi, Mariamu akamwambia malaika, acha before nifike hapo, acha nikuandikie hii historia. Malaika huyu Gabrieli akamjia Mary, akamwambia umebarikiwa wewe kati ya wanawake wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu wewe utamzaa aliye mkuu wa wote. Lakini historia inasema hivi, Mariamu alikuwa ndo kwanza ameposwa. Hajaolewa, ameposwa. Kajamaa tu pale kanaitwa Joseph, Yusufu amemposa. Sasa Disemba imefika, harusi, unajua Disemba harusi ndo nyingi nyingi. Jamaa amepanga harusi amuoe huyu Mariamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa malaika Gabrieli ukianzia mstari wa 26 akamtokea Mary akamwambia utazaa mwana naye utamuita Yesu. Lakini habari hizi kwa Mariamu zikawa na mshtuko. Akamuuliza malaika, baba we, mimi sasa hivi hata bado ni bikira, sijaolewa bado, na ndiyo mwanzo hata nimeposwa. Lakini sasa itawaje mambo haya yanipate mimi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kukazuka sintofahamu hapa kwa Mariamu. Mambo haya yatawezekanaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tuangalie mstari wa 28. Biblia inasema hivi, akaingia nyumbani kwake akasema, malaika Gabrieli huyu, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni mwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia, malaika amekuja kwanza, amekupatia nisemeje, amekupea heri. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiangalia hapa Biblia inasema malaika akasemaje? Akasema, salamu Bikira Mariamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Sasa hebu angalia haya maneno na reaction ya Mary aliyokuwa nayo. Biblia inasema Mariamu akaogopa, akafadhaika sana kwa ajili ya maneno hayo. Yaani hapa kuna habari njema, lakini katika habari njema kumejawa udhaifu, kumejawa kufadhaika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, tunapoendea mwaka huu mpya, kunazo habari njema ambazo ziko njiani, lakini tunahitaji sisi kujitayarisha ili zinapokuja, badala ya sisi kufadhaika mioyoni mwetu, tuwe na ujasiri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini malaika anamwambiaje Mariamu? Anamwambia usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Wewe mpendwa, usiogope.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani katika huu mwaka wote matukio yote yaliyokuja, sasa hivi kuna neno la kutoka mbinguni. Sasa malaika anakuambia wewe usiogope. Bwana asifiwe.
Amen.
Usiogope kwa maana Mungu yu pamoja nawe. Tunapovuka mwaka, kunalo hakikisho hapa ya kwamba Mungu yu pamoja nawe. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa angalia, kabla malaika amwambie Mary kile ambacho kitamtokea, kwanza amejaribu kumtayarisha. Tunaona ya kwamba Mary alifadhaika moyoni, lakini katika kufadhaika malaika akamhakikishia ya kwamba Mungu yupo pamoja naye, ndio akampatia ujumbe.
Oh yes.
Angalia malaika akamwambiaje? 31. Tazama, utachukua mimba na kumzaa mtoto mwanaume na jina lake utamuita Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Akaendelea sasa kumuelezea Mariamu ni jinsi gani huyu mtoto Yesu atakuwa. Akamwelezea yeye kutoka katika enzi, katika kiti cha Daudi, yani maneno mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
38 ndio tunakuja hapa sasa. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu niweke wazi ya kwamba kabla hizi habari njema zije kwa Mariamu alifadhaika, yaani kulitokea sintofahamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mariamu akawa haelewi ni nini haya yanatokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, 34. 34. Tuangalie uoga wa Mariamu venye unakuja. Mariamu akasema, Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili maana sijui mume? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuangalie hapa. Sasa hili ni neno la kutoamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu inabainika fika kwamba Mary alijua ili jambo hili litokee lazima sheria kamili zikamilike. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kizungu tunaita ya kwamba katika hali yote hii kukatokea what we call a biological dilemma.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani katika kisayansi, katika kimila, hili jambo wewe huwezi shika ujauzito kabla haujaolewa. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini hapa malaika anakuja anamwambia utashika ujauzito. Ndiyo Mary anaanza kujiuliza maswali na anamuuliza yatakuwaje mambo haya, kwa sababu hata mimi bado ni bikira. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mary pengine kama taimu hiyo alikuwa anayajua haya mambo, pengine yeye ni daktari, angemwambia malaika bwana, kwani wewe unaishi mbingu gani? Si unajua haya mambo hayawezi fanyika. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani ile njia kamili, yani tunasema the logic isingewezekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naleta nini? Malaika analeta habari ambayo kiutaalamu, kiusayansi, kikwenu na hata kikwetu haviwezekani. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini habari hiyo unapewa wewe.
Oh yes.
Sasa unaanza kushtuka, itakuwaje? Angalia, Mariamu alikuwa bado na fikra za ubinadamu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mariamu alikuwa anajua kiubinadamu haiwezekani, lakini malaika anakuja anakwambia habari ambazo si za ulimwengu huu.
Oh yes.
Basi hizo. Bwana asifiwe.
Amen.
Mpendwa, nikwambie hivi, tunapoelekea huu mwaka, don't put God in a box. Yaani usiweke fikra za kiubinadamu kwa Mungu, kwa sababu kwa Mungu sivyo.
Thank you.
Zile principles za kidunia kwa Mungu haziapply.
Supply.
Na Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiyo haya yalikuwa kwa Mariamu. Mariamu alijua haviwezekani hata viweje. Hata wewe unalijua hilo. Kwa hivyo mimi na wewe tuko sawa na Mariamu. So mwenye kazi ni malaika hapa. Kwani ameenda chizi ama nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia. Nataka kumlinganisha Mary na Zakaria. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The same same angel akaenda kwa Zakaria. Akamwambia Zakaria, historia inasema Zakaria akawa kuhani mkuu, kura ilimwangukia awe kanisani akitoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa malaika Gabrieli akamtokea Zakaria akamwambia, bwana we, wakati kama huu mke wako wewe atashika ujauzito na utajaa mtoto ambaye anamtangulia Yesu. Angalia hapa, bado the same same biological dilemma inamwangukia Zakaria. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukiangalia mstari wa 20, mlango wa 20 hapa tunapata habari za Zakaria, kwa sababu the same same malaika akaenda kwa Zakaria akamwambia hayo yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, kabla tuende mstari wa 20,
18.
mstari wa 18. Haya, tuanze 11. Tuanze 11.
Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukuzia. Zakaria alipomuona pia yeye alifadhaika. Mary alipomuona alifadhaika. Pia hapa the same same angel alipomtokea Zakaria akafadhaika, hofu ikamwingia. Lakini yule malaika akamwambia the same same words, usiogope. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, mstari wa 14, nawe utakuwa na furaha na shangwe na watu wengi wa kufurahia kuzaliwa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Haya, alipomwambia usiogope Zakaria, maana dua yako imesikika, na mkeo Elisabeti atakuzalia mtoto mwanaume na jina lake utamwita Yohana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, malaika pia akamuelezea ukuu wa Yohana atakavyokuwa hayo yote, lakini kuna malalamishi yale ya ubinadamu ambayo sisi tunakuwa nayo, yale ambayo bado Zakaria alikuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari wa 18, Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hili? Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku zake, ama siku nyingi, menopause. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa malalamishi haya ambayo Mariamu alimtolea malaika ndiyo haya bado Zakayo anayaleta, Zakaria anayaleta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nilete the contrast here, ule utofauti wa majibu ya huyu malaika. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu tukiendelea hapo chini tunaona utofauti wa reaction za malaika. Baada ya Mariamu kumwambia haya yote yatawezekanaje, mimi hata kumjua mume simjui. Hapa napo Zakaria anamwambia malaika, mimi mwenyewe ni mzee, mke wangu naye amepitiza siku zake za wanawake. Sasa haya yatatokelezaje? Yatakuwaje? Ukweli. Bwana asifiwe.
Amen.
Scientifically correct. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kuna majibu tofauti ambayo huyu Gabrieli aliyaleta. Bwana asifiwe.
Amen.
Mstari wa 19. Malaika akamjibu akamwambia, mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Mungu, nami nimetumwa niseme nawe na kukupasha habari njema. Tazama, utakuwa bubu usiweze kusema mpaka siku ile yatakapotukia hayo, kwa sababu hukuyasadiki maneno yangu, nayo yatatimizwa kwa wakati wake. Nataka tuangalie majibu huyu malaika Gabrieli aliyompa Zakaria na the same same answers alizompa Mary. Mpendwa, wakati tunapopatwa na ujumbe kutoka kwa Mungu, kuna mtazamo fulani ambao tunakuwa nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu Mariamu alipomlalamikia malaika akamwambia, mimi haya sijui yatakuwaje. Bwana asifiwe. Kwa sababu siko sawa kwa hayo, malaika akamwambia usihofu.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa sababu malaika mwenyewe Roho wa Mungu Mtakatifu ataingia kwake.
Amen.
Lakini hapa Zakaria alipoleta the same argument akapigwa ububu. Bwana asifiwe.
Amen.
Akaambiwa kwa sababu hukuamini utakuwa bubu mpaka kipindi hicho itakapotimia. Napata ufahamu wa nini? Mariamu kwa sababu alijua ya kwamba huyu ni Roho wa Mungu mwenyewe amesema, basi sina budi kusubmit. Sasa this was a miracle that led to submission. Lakini kwa Zakaria it was a miracle that led to disbelief. Hakuamini. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunapata hayo baada ya Mary kumwambia malaika Yawe. Hebu tuangalie. Ndio. 37. Bwana asifiwe.
Amen.
Zakayo alipigwa ububu. Lakini Mary angalia anasemaje? Kwa kuwa hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Mariamu akasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Na malaika akaondoka.
Bwana asifiwe. Sasa kwa Mary ilileta kukubali, lakini kwa Zacharias ikaleta kutokubali, akapigwa ububu. Mpendwa, tunapoendea mwaka mpya, usikuwe na moyo wa kutoamini. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani tusimuweke Mungu katika mawazo ya kiubinadamu kiasi ya kwamba unataka abadilishe msimamo wake. Uongo. Bwana asifiwe.
Amen.
Haiwezekani. Ndio maana malaika anamwambia Zakaria, mimi husimama mbele za Mungu na nimekuja kwako kukuletea habari hizi, na kwa sababu haujaamini pigwa ububu.
Ah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, Mungu hatuwezi kumulinganisha na zile fikra za ubinadamu. Ndio maana kukawa na mtumishi anaitwa Simoni aitwaye Petero. Huyu bwana ni stadi. Huyu bwana alikuwa professional fisherman. Bwana asifiwe.
Amen.
Aliyejua wakati wa kuvua, wakati ni usiku. Huo usiku basi ndo samaki wanapatikana zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Yesu akaja hapa akamwambia wale jamaa walikuwa wamekuruhupa. Biblia inasema walikuwa wanaosha nyavu zao waende zao, sababu usiku kucha hawakupata kitu.
Yeah.
Lakini Yesu akaja akamwambia, zishushe nyavu zako kilindini. Bwana asifiwe. Sasa hebu angalia kwa fikra na ule uzoefu wa Simoni, alijua samaki wanapatikana usiku baba.
Amen.
Yaani huo ni ubinadamu. That is the understanding of nature. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini sasa hivi Yesu anakuja na mambo tofauti. Anamwambia ashushe nyavu mchana peupe, maji yameenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Na huyu bwana ni professional fisherman. Anajua usiku ndo mambo, samaki ndo wengi. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu anakuja kubadilisha yale mawazo yako ya kiubinadamu, ule uzoefu wako wa kiubinadamu.
Ah,
Hata tunapoendea mwaka ujao, mpendwa, usimuweke Mungu kwa boksi zako.
thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usimuweke Mungu kwa zile fikra zenye wewe uko nazo, kwa ile elimu uko nayo ya kwamba kwa huu mwaka najua mimi nimesoma, lazima kazi nipate. Mungu hayuko hivyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana anamwambia Simoni, ingia huko. Lakini sasa ili yatimie haya kama ya Mary alivyo submit, Simoni pia alisubmit. Akamwambia Bwana huyu, sisi tumekesha usiku kucha, takadura kaubatile. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Yani hata yani hakuna kabisa. Lakini kwa neno lako, sema kwa neno lako.
Kwa neno lako.
Kwa neno la Bwana tunapita mwaka. Kwa neno la Mungu huo mwaka tumetoboa. Bwana Yesu asifiwe.
Glory. Amen.
In other words, Simoni anamwambia mimi sijui kwa sababu venye najua mimi basi samaki hushikwa sana usiku. Lakini sababu wewe umesema ni mchana, sijui. I don't know the process. Mwachie Mungu hizo process zote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Yale mashaka yako mwachie yeye.
Yeah.
Ndiyo Mary aliyosema. Anasema mimi ni mjakazi wako Bwana, na kwa sababu wewe umesema acha yawe.
Ah.
Now look at the process. The process is for the humans. Bwana asifiwe. Sasa hii ukienda kwa binadamu watakwambia umala uandikwe ofisini we, una makaratasi we. Bwana asifiwe. That is the human process. Lakini Mungu haendi na hiyo.
Amen.
Utaandikwa hapo ofisini. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa hivi wanakwambia huko senior school wewe lazima uone na pesa nyingi sana. Lakini Mungu hayuko hivyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Wapendwa, tusimuweke Mungu katika fikra zetu za kiubinadamu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu tukifanya hivyo tutakuwa tunajaribu kuyabadilisha haya ya Zakaria. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu wetu hayuko hivyo. Ndio maana tunamuona Simoni akashika samaki wengi hata akaita majirani wakaja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tungesema ni ubinadamu huu, the logic of human nature. Mchana hata kama utashika samaki lakini si wengi namna hii. Lakini hebu angalia, aliwashika, nafikiria aliwashika wengi zaidi hata kushinda zile night alikuwa akikesha.
Asifiwe.
Amen.
Mungu haendi na nature zetu.
Hallelujah.
Mungu haendi na venye unafikiria.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu hataenda na wewe kwa huu mwaka jinsi unavyoyafikiria.
Yes.
Wewe submit kwake. Look upon Jesus na yote yatafanyika.
Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiyo yaliyofanyika hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tuangalie, kuna mtu mwingine ambaye hawakukosa Christmas. Kuna watu ambao hawakukosa Christmas. The shepherds. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wachunga kondoo. Bwana asifiwe.
Amina.
Baada ya disbelief ya Mary na Zakaria, kulikuwa na watu hawalali. Walikuwa wanatazamia kutoka kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndiyo maana ilipofikia ule wakati wa Yesu kuja, hao wakampata Yesu Kristo. Usilale mpendwa, kwa sababu anapokuja anakuja na mazuri. Tumeona hapa malaika ametabiri yale mazuri ambayo Kristo anakuja nayo. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa sisi hatupasi kulala. Luka 2 kuanzia I will start on 8, lakini acha tuanze na nyuma kidogo. Sawa, acha tuanze na 8. Luka 2:8. Na katika nchi ile ile walikuwako wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawang'aria pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Angalia mpendwa, ninapata ya kwamba wakati Mungu anaingia katika maisha yako, lazima ubinadamu utingisike. Hofu ni ya ubinadamu. Huko mbinguni hakuna hofu. Ndiyo maana kwa Mariamu kulikuwa na hofu, kwa Zakaria kulikuwa na hofu, hata kwa wachungaji pia kukawa na hofu kuu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpendwa, ili sisi tumuone Mungu, hofu yetu lazima ikaweze kuondoka ili tumuone Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu katika haya yote ilibidi malaika awahakikishie, don't fear, usihofu.
Amen.
Unaogopa nini mpendwa? Mwaka umekutandika proper mpaka umeingiwa na hofu. Kama ni kazi zilienda mwaka mzima, hata unapoingia mwaka mwingine hofu ya ubinadamu imekuingia zaidi. Kumanya wanze naye. Bwana asifiwe. Hofu ya ubinadamu. Amen. Bwana asifiwe. Umejaribu wewe kutafuta huku na kule, kumegonga mwamba. Kila mtu ambaye ulikuwa unamtumainia ukipiga simu, ni kubaya, ni kubaya, ni kubaya, mpaka ule ubinadamu umekuingia. Sasa hivi watu wakijipanga na sikukuu unasema acha itsukwe, acha ije. Yaani ile hofu ya ubinadamu imekuingia. Mpendwa, mtazame Yesu Kristo ili hofu iondoke. Usihofu, kwa sababu malaika anakuja sasa hivi.
Oh, Jesus.
Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, hebu tuone waliposhikwa na hofu. Angalia, malaika hachoki. Akasemaje? 10. Malaika akawaambia, msiogope. Mpendwa, usiogope. Hii ni mara ya tatu malaika anawaambia watu wasiogope. Wewe una hofu nini? Malaika anapokuja katika maisha yako una hofu nini? Ni kipi kile ambacho wewe kimekuhofisha sana, kimekufadhaisha? Lakini palipo na yeye usihofu. Maana tuna wimbo unasema, alipo Yesu yote yanawezekana. Ule ugumu ambao uko, alipo huyu Yesu usihofu, usiogope. Haya, hebu angalia, kwa nini tumeletewa hawa malaika? Hawa walinzi, the shepherds. Walikuwa tayari kumpokea Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Na nilikuwa najaribu kuangalia kwa nini tuletewe wachunga kondoo. Angalia, wachunga kondoo huchunga kondoo, right? Na kondoo zama hizo za Wayahudi zilikuwa zikitolewa sadaka.
ili kusafisha dhambi za wanadamu. Bwana asifiwe. Sasa taarifa imewakujia hao kwa sababu kuna mwanakondoo mwingine amezaliwa.
Hallelujah. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hapa hao walikuwa wajua hapo mwanzo tuliambiwa wale kondoo ambao walikuwa wakichinjwa walikuwa wanatoa dhambi zetu. Kondoo ambao hawakuwa na any blemish, any spot. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa taarifa ikawajia kwa sababu already walikuwa wanajua nature ya wana kondoo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sasa huku kuna mwana kondoo mwingine amezaliwa. Walifaa kuyajua kwa sababu walikuwa tayari kumngojea Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kitu fulani hapa bado tunataka tuone. Haya, angalia. Tuendelee mstari wa 11. Biblia inasema hivi: maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Bwana asifiwe. Hawa wamekuwa wakichunga Mwokozi wa dhambi za watu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hawa kondoo. Lakini sasa hivi kuna habari njema huko mji wa Daudi uitwao Bethlehem. Bwana asifiwe. Amezaliwa Mwokozi. Sema Mwokozi ambaye ndiye Kristo Bwana.
Mwokozi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Angalia, they are shifting from hawa kondoo wao. Bwana asifiwe.
Amen.
Mpaka wanaletewa yule mwanakondoo halisi ambaye ndiye Mwokozi halisi, ambaye ndiye Bwana. Haya, 12 anasema aje? Na hii ndiyo ishara kwenu. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua walifaa kuambiwa ishara kwa sababu wanatoka katika hali ya ubinadamu. Wanatoka katika hawa wana kondoo ambao wanawajua, lakini huyu wamwendeaye ni special. Sasa kulikuwa kunafaa kukua na ishara. Haya, tuangalie hizi ishara. Na hii ndiyo ishara 12. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulia ng'ombe. Tuangalie mambo fulani hapa. Kuna maneno ambayo yameandikwa hapo, nataka tujaribu kuyafafanua kidogo. Ishara ambayo walipewa, waliambiwa kwanza, mtaenda muone watoto, mtaenda muone mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto. That is logic. Hiyo ni ubinadamu. Si mtoto akizaliwa huvikwa nguo? Bwana asifiwe. Sasa ishara ya hapa ni nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Napata maana hapa. Angalia. Kizungu wanasema swaddling clothes. Yaani atakuwa amefunikwa nguo. Nafikiria hivi. Kondoo waliokuwa wakichinjwa walikuwa ni out of blemish, out of spot and any deformation. Yaani walikuwa wanakondoo halisi, si kilema, hawana macho sijui matatu ama ni kipofu. Yaani walikuwa pure. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa ishara ya kuashiria ya kwamba huyu mwanakondoo aliyezaliwa ni pure, without blemish, no spot, alifaa kufungwa nguo, protection. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani huyu mwanakondoo alikuwa anapaswa kukua pure, ndio maana amefungwa nguo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio anapoenda ama anapolazwa. Kwa sababu gani? Alikuwa kwa hori. Hori ni banda la ng'ombe. Bwana asifiwe. Kunaweza kuwa na miba miba pale ni nini. Sasa this was the pure sacrifice. Bwana asifiwe.
Amen.
Asingefaa kukuwa na any spot, asingefaa hata kuchulizwa mahali. Kwa hivyo hii ilikuwa ishara ya kwamba mwanakondoo mnayemwendea pia yeye ni out of blemish, pia Yeye yuko pure, yuko sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hawa shepherds wakamwona Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu hapa malaika akawaelezea yale makuu ambayo yatafanyika kwa mtoto huyu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na walipofika Bethlehemu ya Yuda wakamuona, wakamsujudia, kwa sababu walijua fika ya kwamba ndiye mwana kondoo pure. Nimalizie na mtu ambaye hakuikosa Krismasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alikuwa tisti, alikuwa ange akimngojea Bwana.
Amen.
Simeoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simeoni alimuona Mungu. Katika kitabu cha Luka 2:25. Amen. Bwana asifiwe. Mtoto Yesu amezaliwa, ametimiza siku zake na amekuwa mkubwa hadi ikafikia mahali pa kupelekwa kanisani. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kumbe pale kanisani kulikuwa na mtu halali, kulikuwa na mtu amepewa ahadi ya kwamba wewe hautawahi kufa mpaka umuone Yesu Kristo. Na Yesu asifiwe.
Amen.
Tukisoma katika mstari wa 25, Biblia inasema hivi: na tazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akitarajia faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumwona Kristo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tuangalie description ambayo Biblia inampatia huyu mzee. Anasema huyu alikuwa akimcha Mungu. Alikuwa amejitolea katika hekalu akimcha Mungu. In other words, alikuwa ako busy kumngojea Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, tunapoendea mwaka ujao, kitu tunachofaa kufanya, let us devote ourselves in service of the Lord.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukae katika kujitolea kumwabudu Mungu. Hapo ndipo kumtafuta Yesu. Hapo ndipo kukaa mahali pa kumwona Yesu Kristo, kama huyu Simoni alivyokuwa akimngojea Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu Biblia inasema yeye alikuwa ameonywa ya kwamba hangewahi ona mauti mpaka muone Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Angalia, sisi tunatarajia tukifa ndo tumuone Kristo. Lakini huyu aliambiwa kabla afe yeye atamuona. Look how God is working. The opposite of human nature. Bwana asifiwe. Na hivi ndivyo tunavyomwamini Mungu, ya kwamba tusimweke Mungu katika ile hali ambayo sisi tunajua inafaa kuwa hivi. Tofauti. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu bwana mwenye bahati sana. Watu hufa ndio wamuone Kristo, yeye atamuona kabla afe. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndio maana akaweka utabiri wake hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Wapendwa, aliweka tahadhari huyu Simoni. Aliweka tahadhari. Na hii ilikuwa ni tahadhari ambayo nataka pia sisi tuwe nayo tunapoendea huu mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia verse 34. Verse 34 of the same book, chapter 2. Bwana asifiwe. Biblia inasema hivi, Simoni akawabariki, akamwambia Mariamu mama yake, tazama huyu amewekwa kwa kuanguka na kuinua wengi walio katika Israeli. This is a warning. Bwana asifiwe. Tunapompata Yesu Kristo ndani yetu, there's the rising and falling. In other words, huu ndio ufunuo ninaupata. Kuna hali za kiubinadamu na kuna hali za kiungu. Bwana asifiwe. Sasa Yesu Kristo anapoingia katika maisha yetu, kuna sehemu moja ianguke na sehemu nyingine iinuke. Bwana asifiwe. Kuna wimbo unasema mimi nipungue, yeye aongezeke. Simoni alikuwa ameitabiri hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapouendea mwaka na kama Yesu apo ndani yetu, lazima kitu kimoja kife. Tamaa za mwili zife. Bwana Yesu asifiwe. Yale mambo ambayo hayaleti Yafe ili Yesu akainuke. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndiyo maana hapa Simoni akawa anamwambia Mariamu ya kwamba mtoto huyu ameekwa ili wengine waanguke na wengine wainuke katika Israeli. Katika Israeli ni nyumba ya Mungu, wapendwa. Na tunapomkabidhi Mungu katika maisha yetu, basi Yesu akiingia katika maisha yetu, tumruhusu afanye kazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Yale mambo ya kiroho yakapate nguvu zaidi. Angalia, Simoni hakusita hapo, akaendelea akasema, na kuinuka wengi walio katika Israeli na kuwa ishara itakayonenwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kizungu inasema will be talked against, utasemwa. Bwana asifiwe. Unapompata Yesu ndani ya moyo wako, kunayo maneno ambayo yatasemwa ya kuvunja moyo. Taambiwa unajidai, taambiwa yule naye basi kama ameolewa huko kanisani. Bwana asifiwe. Huwa basi kanisa kanisa kanisa, kama vile Muyesa alikuwa anatuambia kanisani anajulikana ni kanisani. Bwana asifiwe.
Amen.
Wana kuna watu wanasema huyo naye ikifika Jumapili anajifanya sana. Ilitabiriwa, mpendwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Haya, tuangalie. Aliendelea Simoni akamwambia, nawe mwenyewe, haya, wewe mwenyewe upanga utaingia moyoni mwako ili yafunuliwe mawazo ya mioyo mingi. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaona hapa ilikuja ikatimia, kwa sababu huyu ni Simoni alikuwa anamwambia mamake Mary, anamwambia na wewe mwenyewe utakuwa upanga ambao utakuwa unakuchoma ndani. Yaani in short anamwambia Mungu ndio huyu unaishi naye, lakini huyo Mungu mwenyewe kwanza itakuwa shimo kwako. Utajaribu kumtembeza kibinadamu, lakini he cannot be contained in human nature. Bwana asifiwe.
Amen.
You remember wakati alipofikisha miaka 12 akaenda Yerusalemu, wakapiga ibada, sherehe ikaisha, wakarudi kwao. Wanamcheki hivi wa mdogo hayuko. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakaanza kumtafuta, wakarudi tena hadi kwa sinagogi. Naambiwa we baba na mama wanakutafuta huko. Bwana asifiwe. Lakini bwana huyu jamaa anawaambia, we, kwani nyinyi hamjui ya kwamba ndugu zangu, baba zangu ni hawa walio hapa? Bwana asifiwe.
Amen.
Nafikiria neno hili lilikuwa linamchoma sana Mariamu, kwa sababu anajaribu kuangalia ile hatua ambayo walitoka tena kutoka kwao Nazareti wakaja hadi Yerusalemu, alafu jamaa anakuambia kiburi namna hiyo. Yaani tumekutafuta tulidhani umepotea, tukatangaza huko, basi mtu fulani amepotea, vituo vya polisi tukapiga, mabango yakawekwa, gharama. Bwana asifiwe.
Amen.
Alafu unakuja hapo unaongea Bwana asifiwe.
Amen.
No, hatuwezi muweka Mungu katika hali ya ubinadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu anapoingia ndani ya mioyo yetu ni tumruhusu akae mzima mzima.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili yeye akaweze kuongezeka na vitu vingine vife. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpendwa, tunapoendea mwaka, mruhusu Bwana akayafanye yaliyo yake. Ni tofauti sana na mawazo ya mwanadamu. Bwana asifiwe.
Amen.
Katika hivi vifungu na katika hawa watu wote ambao tumewasoma hapa, kiubinadamu it was opposite. Yaani tungeyachambua tu kiubinadamu, hayangefanyika hata moja. Mariamu asingeshika mimba bila mume. Bwana asifiwe.
Amen.
Zakaria hangewahi kupata mtoto katika umri wake. It was wrong. Bwana asifiwe.
Amen.
Out of human nature. Kwa hivyo mpendwa, usizitegemee fikra za kiubinadamu tunapojaribu kumruhusu Mungu ndani ya maisha yetu. Katika huu mwaka tunaouendea, submit to the Lord. Yeye mwenyewe ata turn the tables around na utaona miujiza wake Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tusimtabirie Mungu, hatabiriki. Hata huyu jamaa akasema huwezi mzoea Mungu, kwa sababu ingekuwa uzoefu, Simoni angemwambia we bwana, wewe, huu si upande wako, huvijui hivi vya uvuvi wewe.
Ulimsikia nani akivua na mchana? Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu huyu ni Mungu, hatuwezi mcontain under our human thoughts. Tumwache afanye yaliyo yake. Tumwachie Mungu ayafungue mwenyewe, hizo njia zifungue mwenyewe, hiyo milango aifungue mwenyewe. Ule ubinadamu wako ukifika mwisho, tulia, submit, kama vile Mary alivyosema. Mary alijua hivyo, akasema kwa sababu hakuna lisilowezekana kwako, na kwa sababu mimi ni mtumishi wa Bwana, acha yatimie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fikia mahali mpendwa, umwambie Mungu, acha yatimie yale uliyokusudia katika maisha yangu. Katika mwaka huu, acha yatimie yale yote uliyokusudia. Aidha yako sawa kiubinadamu, kielimu, kimila, wewe Mungu unayajua na Mungu atayatenda wapendwa. Bwana asifiwe. Sipendi kusonga zaidi ya hapo, bali Mungu ambariki kwa hayo. Karibu dadi.
Thank you. Ngoja tu. Hallelujah. Weka nyimbo ya kuabudu, tuabudu. Hallelujah. Wewe upungue, sisi tupungue, yeye aongezeke. Tunaimba hiyo nyimbo.